Hello, jina langu naitwa Steven Avelin Faustin Swai aka Steve Jobson, founder wa Julikana 360 pamoja na GNS. Leo nataka nikuelezee ni jinsi gani niliweza kuvipata vitu vyangu vyote viwili ambavyo naviona. Haikuwa kazi rahisi, hayakuwa maamuzi yangu peke yangu, ya akili yangu, bali kulijawa na milolongo kadhaa ya mawazo ya watu, ambako nilikaa nikafikiria, nikatengeneza way ya kuweza kutengeneza mbinu mbadala za kuweza kusaidia watu kupitia changamoto. Sikuzifahamu changamoto za jamii yangu kama ni sehemu yangu ya kipato, ila nilipokutana na Mr. Vision nilipata bahati hiyo. Nilikutana na Mr. Vision kupitia kitabu chake cha Usinihukumu. Mimi ni mpenzi wa kusoma vitabu na nilinunua kitabu kutoka kwa mtu niliyemfahamu kwa jina la Gaspar. Ni wakati nakisoma kitabu kile niligundua kuna vitu vingi vimezungumziwa kuhusu maisha. Kwa hiyo moja kwa moja nikajua huyu mtu ana sababu maalum ya kutengeneza kitabu hiki na ana msaada katika vitu ambavyo mimi nataka nivifanye. Kwa hiyo nilichofanya ni mimi niliamua kumweka karibu na kujaribu kushare naye baadhi ya idea, na yeye alinipa nafasi. Haikuwa rahisi, pia ilikuwa ngumu kufikirika. Aliniambia kwamba unajua mdogo wangu, kwenye maisha changamoto za jamii yako ndio kipato chako. Nikamwambia why? Akaniambia jaribu kutafuta kitu ambacho ni tatizo, ukiona na kimudu kisogeze. By the way, nafikiria kipindi hicho nikakaa chini nikawaza almost kama siku tatu siku nne hivi. Mimi ni mmoja wapo wa jamii, akili yangu ilivyokuwa inaniambia, ina maana changamoto zinazoiface jamii na mimi zinaniface. Kwa we are the same kwenye hiyo society ambayo ndo inapata hilo tatizo. Lakini baadaye nikagundua kwamba kuna jamii kubwa sana kuliko tunavyojua. Kuna jamii ya kazini, sehemu ninayokaa, nyumbani, kuna jamii ya hata mtandaoni, social networks iko hivyo na ina changamoto zake, na kila siku unaona watu wanalalamika. Kwa hiyo kumbe ni kuangalia naweza kufanya nini kwa ajili ya mtu fulani, sawa sawa na kwamba kuna shida ya yeboyebo na inaenda Korogwe, na kuna shida ya yeboyebo ni mimi kununua, labda nitafute mtaji nichukue yeboyebo nipeleke kwa sababu Korogwe anataka. Au kuna sehemu mtaa watu wanahangaika vya kunywea chai, mimi ni jinsi gani nitapata vya kunywea chai ambavyo naweza kupeleka pale nikapata faida. Kwa hiyo nilivyoanza kuangalia hizo another alternative za kuweza kufanya hiyo business, nikagundua mimi kwenye sehemu yangu na kwenye jamii ambayo inanizunguka kuanzia mtandaoni mpaka tunakutana, ina changamoto ambazo naweza kuafford. Kwa hiyo nilizichagua na kujua wapi nitaanzia. Kwa hiyo Julikana imekuja kusaidia vijana wadogo wadogo ambao ndo wanaanza mziki na ina nia ya kuwafikisha mbali. Inawasupport 100%. Ukifuatilia Julikana 360 utaona ina post kila siku na ina watu wengi, sio nchi hii tu, mpaka nchi jirani na hata Ulaya pia. Na GNS imesaidia vijana wengi kufanya kazi kutoka walipo mataifa mbalimbali, Tanzania, Kenya, Uganda, wamefanya na deal na artist na tunaona faida yake. Na mimi mwenyewe I'm proud kwa sababu Mr. Vision amekuwa sababu kubwa sana ya mimi kufanya vitu vyote hivi. Naamini ana kila sababu. Tukimsikiliza kama Mr. Vision tutafikia malengo. Kikubwa tu ni kushauri kijana, unapopewa ushauri, unapopewa mawazo, jaribu kufikiria na kuyatendea kazi. Si kana kwamba unashiriki semina halafu unayaacha kufanyia kazi mambo unayoambiwa. Inakupasa wewe kuchukua uamuzi sahihi na kuweza kusimama.